Sasa mwanangu, sema harakati na mvua hizi imekuwa nyeusi mwanangu.
Ah, hilo nalo neno.
Ah, atakuja kufa na njaa mzee.
Hilo nalo neno. Sema angalau mwanangu kuanzia jana kidogo jua jua lipo na leo jua jua lipo.
Hamna angalau.
Ila jua lipo ndo hivyo, wewe mwenyewe bado naona upo ndani nini.
Hamna angalau.
Yaani hatutoki.
Kwa sababu gani unajua? Saa hizi hapa imekata kuna mawingu tu, lakini sehemu tunazofanyia kazi zina matope. Kazi ya welding unaweza weka mashine kwenye maji. Kwa hiyo lazima usikilizie paka uke.
Ah, kama wiki hivi.
Hapo lazima wiki. Yaani jua tena liwake, na kama jua liwake ndo hali hewa kama hivi, tope litaendelea kuwepo.
Ah, na yes mambo ya umeme yale.
Acha wewe.
Umeme inakuwa kidogo na maji so vizuri, si ndio?
Yaani haitakiwi kabisa, umeme na maji yani ni vitu viwili tofauti. Japo maji yanasababisha umeme, lakini vikikutana sehemu mbaya ni hatari.
Yeah. Mimi mwenyewe si ndo maana siingii kule kwenye mambo ya nani ya juisi juisi haya. Unajua hiki kipindi cha mvua eti watu sijui kunywa juisi hizi za miwa sijui wanaonaje. Naona kama sijui wataendelea kusikia baridi. Umeona?
Sio unaenda kusikia baridi kwa sababu juisi, utamu wa juisi lazima uweke na barafu kidogo, sasa na mvua, yaani hata kiu cha maji yenyewe upati.
Mimi ndo sijafungua barafu wewe.
Sasa utakunywa juisi kweli? Huwezi kunywa juisi.
Ah. Mimi nimeachana nao mwanangu kwa sababu juzi kati hapo nimekaza, unajua nimekaza mimi mwamvuli sinao. Nimekaza pale nimechukua miwa ya kutosha. Barafu usipime, lakini watu wanakimbia tu, wanapita huko wanapita huko, wanapita huko.
Alafu hivi jinsi unavyouza utembei, unakaa sehemu moja.
Ah, mimi nakaa, mimi si nipo pale kwa Lulenge pale.
Ya.
Nipo pale kwa Lulenge pale.
Sawa sawa. Sema maeneo ya Buza Buza kidogo yani kuko juu juu maji, lakini kule town kule. Town kule tunateseka.
Na
Kule shimoni maji mengi sana.
kwenye ofisi.
Ofisini kule maji mengi sana. Unajua eneo ya kule yani kule jangwani jangwani kule. Sasa kule mzee mtoni kabisa.
Inakuwa changamoto. Sema hata kule we ukiamua kupiga.
Ah, jamani. Vipi jamani?
Safi sasa vipi?
Wewe vaa shati.
Eh?
Vaa shati.
Ah, kidogo leo jua limetoka joto joto.
Vaa shati tuende msikitini. Tuende msikitini. Tuende msikitini. Basi, tuende msikitini.
Ah, sawa shehe wangu, wewe ungetangulia tu kwa sababu si tupo hapa tunabadilishana mawazo.
Sio vizuri, sio vizuri. Unapoenda kwenye swala la ibada, natakiwa utoke na uliowakuta. Alafu jambo lenyewe ni dakika 5. Nafikiri basi kuna mambo mengi, dakika 5 tu pale tunamaliza swala, tunaendelea na ratiba zingine. Yaani mazungumzo yenu sio bora kiasi kwamba mkasahau muda wa swala. Jamani.
Yaani umesikia hapa? Sisi hapa tutaenda siku nyingine bwana.
Yaani sio fashion show hiyo. Yaani jambo la kuswali sio fashion show au kufurahisha mtu. Yaani ndio maana nikakwambia vaa shati, wewe bwana nyanyuka, hii inafika kwenye magoti, tunafika pale mnatia uzu mnaswali.
Lakini father, yani kwani sisi tukiwaga kwenye harakati zetu hapa, wewe unakuwaga unaenda na nani?
Changamoto iko wapi?
Tukiwaga sisi yani kwenye
Yaani kwa mfano kama
Labda niwaambie kitu kimoja, sawa?
harakati zetu.
Jambo la swala. Kwanza swala si faida yangu mimi peke yangu. Swala ina faida kwenu, ina faida kwangu.
Najua.
kweli.
Swala ni tiba.
Najua.
Swala inatibu maradhi yote mnayoyajua. Changamoto mlizokuwa nazo kupitia swala zinaondoka. Nyinyi mnakaa mnajadili mvua hapa, unakaa unajadili jua, ungekuwa una swali ungepata hiyo hali unayokuwa unaitaka. Changamoto iko wapi?
Sawa, lakini kila mtu si anajiombea yeye mwenyewe. Yaani huyu ana muda wake na mimi nina muda wangu.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi sasa hivi
Jambo la swala sio kutaka wewe unavyotaka, hiyo ni lazima. Yaani katika nguzo za Uislamu kuswali ni lazima, kufanya sala ni lazima, sio swala la kuomba hilo. Ndio maana nikasema mimi naenda msikitini, kwa nini waache? Kwa sababu nitapiga story, story zinanoga jamani. Nitapiga story, muda unapotea. Wakati jambo la swala ni dakika 5 tu unamaliza swala.
Yaani iko hivi sasa. Unajua sisi wenyewe tunapenda kuswali.
Ndio muda huo sasa, wakati mnaongea vitu nyanyuke, twendeni, shika simu.
Lakini sisi tunaswali wenyewe, yaani kwamba kuswali sio lazima kwenda huko sehemu ambayo huko ndo unaenda.
Mwanaume kwanza si vizuri kuswalia nyumbani.
mbona wanasema dua inapokelewa popote?
Wanaume. Dua inapokelewa popote.
Nisikilize, kuna dua alafu kuna swala. Sawa? Kuna dua na swala. Dua unaweza ukafanya popote, muda wowote, saa yoyote, kwa kile unachokihitaji. Ila sasa hivi tunatakiwa tuende tukawajibike kwenye swala.
Masjid. Tena sio mbali, ni miguu 10 tu kutoka hapa. Changamoto inakuwa wapi?
Sawa, sio mbali. Alafu kingine sisi kukaa karibu na msikiti kisiwe kigezo. Umeona bwana, ndio maana tukakuuliza sisi tukiwa hatupo unaendaga kuswali na nani?
Kwa sababu unaendaga na nani?
Nyinyi mkiwa mpo naendaga kuswali mwenyewe, na kama nitakutana na mtu mwingine nitazungumza naye ili ufanyaje?
Basi mpishe mpishe.
Nafanyaje nikaswali.
Wewe faza wewe faza.
Sasa mimi siwezi kwenda kuswali nikawaacha nyinyi hapa.
Kwani kuswali lazima faza?
Swala kuswali lazima, sio ombi.
Ah, wapi bwana amesema lazima.
Nguzo katika nguzo tano za Kiislamu, swala ni lazima, yani hilo ukwepi. Na ndio maana mwanaume utakiwi kuswalia nyumbani, labda huo unaumwa tu au una matatizo. Wanaume wanatakiwa tukaswalie wapi? Masjidi. Tunyanyuke hapo twende msikitini.
Lakini sasa kwani mtu anaenda si lazima awe Muislamu?
Eh?
Si lazima mtu awe Muislamu?
Si ndio?
Lazima awe Muislamu. Au mtu yote anaweza kaenda msikitini?
Yaani unavyoongea unamaanisha nini?
Yaani nasema Waislamu si ndio wanatakiwa waende msikitini?
Sisi.
Sasa na wewe kama wewe unatakiwa uende msikitini.
Kama anavyosema Musa tu hapa.
Kwa maana hiyo kwamba wewe
Sisi wengine sio tuna imani zetu. Kwa sababu sehemu ambazo wengine
Au fanya hivi, wewe ukienda jumlisha
na sisi familia, yani kama wapangaji wako ombea na
kwa sababu unaambiwa ukiomba ombea na ndugu jamaa na marafiki.
wewe dini gani? Wewe dini gani? Wewe dini gani?
Mimi Msabato.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mlutheran.
Au Msabato Lutheran. Ila Mungu mmoja.
Na Mungu.
Mungu mmoja, Mungu mmoja. Na sisi wote kwa sababu binadamu tunamwabudu, twendeni msikitini.
Sure. Mungu mmoja. Lakini sema hata sisi hapa si wenyewe tunaendaga kwenye nani ibada zetu, wewe hatukuchukui, tunaenda wenyewe.
Sasa
Hatukwambii bwana twende huku,
Hatukwambii.
tutaenda. Nyie hamjanishirikisha mimi, hamjaamua tu kunishirikisha, lakini mimi niko available muda wote, labda kama ukipita muda wa swala.
hatukwambii.
Twende, twende, twende.
Basi labda siku nyingine fasa.
Nyanyuka. Twende.
Leo leo
Leo tuwaini swala hii, swala siwezi kuacha, mtu twendeni tukaswali jamani.
naam, leo siku ya mapumziko.
Leo si tumepumzika.
Ushachoka
Wewe
Umeona?
kazi kazi.
jambo la dakika 5 unahitaji kupumzika, jambo la dakika 5. Sio dakika 20, dakika 30, dakika 5. Kumbuka huo mwili unaotamba nao sio mwili wako, hilo ni boksi tu. Kuna roho unatakiwa uipambanie. Kipindi unasema unahitaji kupumzika leo duniani ndio unasema unataka kupumzika, kuna kesho ahera. Unajiwekea nini wewe? Amali gani unajiachia wewe? Yaani kitu gani ambacho utafanya kesho na kesho kutwa wewe uone ufalme wa Mungu? Wewe uhitaji Firdaus ina maana kwa unavyotaka kuzungumza hapo. Kwa sababu huwezi kusema eti unapumzika unaacha kwenda kufanya swala, unasema unapumzika, unapumzika nini? Toka ukae hapo upumzike.
Huyu hapa huyu.
Wewe leo umetoka leo toka asubuhi.
Sijatoka.
Umekaa hapa kwenye benchi kuanzia asubuhi umeamka mpaka muda huu, dakika 5 za kuswali unasema unataka kupumzika, upumzike wapi?
Sasa tuna kikao hadi.
Huyu anasali kwanza, wewe anasali.
Kumbuka kuna kesho kiama. Kuna kesho kiama.
Kesho huyu, umeona kesho, huyu kesho anaenda kanisani.
Kipindi mnafanya hivyo kuna kesho kiama. Mnavyotenda wema ndo mnavyojitengenezea mazingira mazuri.
Afu mbona unaongea kama si tunatenda dhambi?
Yaani mimi ninachozungumza mimi unaweza ukachukulia masiala hapa, kwa sababu wewe muda wa swala wewe unasema unataka dakika 5 za kupumzika.
Umeona? Alafu sasa unajua huyu anatoka.
Yaani unataka upumzike. Yaani muda wa kwenda kuswali wewe unataka kupumzika.
Sasa huyu hapa huyu. Umesikia hiyo?
Umesema wewe Mlutheran, huyu kasema sijui Msabato. Nimekubaliana na nyinyi, lakini je, Mungu wetu si mmoja? Sasa leo twendeni masjidi mkasikilize hata neno.
Huyu anataka kutugombanisha na Mungu. Yaani inaonekana kama sisi tumepotea. Kwa sababu sisi wenyewe
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah,
Akati si tuna nia nzuri tu.
sisi wenyewe tuna mambo yetu.
We tangulia, we tangulia, si
astaghfirullah, astaghfirullah.
Tuko kugombanishana na Mungu, umeona?
tuko huku.
Kwa sababu sisi wenyewe tunafanya mambo ibada zetu. Mbona yeye hatujawahi kumwambia?
Sema Musa we Muislamu. Si Musa.
Musa hili jina lina mapaa, lina matawi, yani pande zote. Musa linabadilika. Yaani ukiliita Kiingereza linabadilika, ukiliita wewe.
We Musa. Sema yani basi tu. Ila wafaza naye kaongea vitu unajiona mtu kama una dhambi.
Lakini mwenyewe unaweza kukuta mchawi tena lolote.
Au twende. Sema mimi ngoja nikajaribu kumfuata. Mimi sinaitwa Jabiri.
Wewe kumbe Jabiri.
Mimi Jabiri ndugu yangu.
Nikajua Jay, nikajua Jose.
Jabiri. Na unaweza ukashangaa tu mtu anaenda huko anakushtakia kwa Mwenyezi Mungu hivi hivi. Bwana wapangaji wangu wale wameshindwa. Unajua gubu la ule mzee? Anaweza akalifikisha hadi kwa Mwenyezi.
Bwana mimi nisubirie bwana.